Kikosi cha Simba kikiwa kinaendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho dhidi ya Al Hilal kutoka kule Sudani, mchezo wa kimataifa wa kirafiki ambavyo wao wamesema ni kwa ajili ya wao kukaa sawa kuelekea michuano ya kimataifa baada ya kile ambacho wamekifanya kwenye michezo ya ligi kuu. Kwa hivi sasa kutakuwa kuna mapumziko yale FIFA break. Baada ya hapo wanaelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ili kupata ile radha ya kimataifa, kwa asilimia kubwa kikosi kikiwa na maingizo mapya. Joshua Mutale huyo ambaye alikuwa majeruhi, lakini pia Debora Fernandez, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora, maingizo mapya ndani ya kikosi cha Simba. Nilikuwa nakujuza kwamba kuna maingizo mapya mengi sana ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo wanataka wapate ile radha ya kimataifa. Kumbuka Al Hilal yeye anashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye anashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ukawa na nafasi ya kucheza naye mchezo wa kirafiki, basi inakuwa ni nafasi ya kocha Fadlu kujua kipi ambacho anapaswa kurekebisha kwa hivi sasa kabla ya kuelekea huko kimataifa. Mazoezi hayo Simba wakiwa wanayafanya kwa nguvu kwelikweli, kuonyesha wapo tayari. Awesu Awesu fundi wa mpira huyo, nyota mpya ndani ya kikosi cha Simba, akiwa ameingia na usajili wake ulikuwa na utata fulani, lakini kwa hivi sasa yuko ndani ya kikosi cha Simba. Kelvin Kijili wenyewe wanasema umwite Kimondo. Ladack Chasambi, moja ya taranta ndani ya kikosi cha Simba, lakini hajapata nafasi kwa kocha Fadlu, lakini ona hapo kwenye mazoezi Kibudenga Rastaman yupo pia, na kuna baadhi ya wachezaji ambao wameitwa timu za taifa kwa ajili ya kujiandaa. Ateba kwamba huyu hapo kocha Fadlu anasema kesho anaweza akapata dakika kadhaa za kucheza na wana Simba waweze kumshuhudia kwa mara ya kwanza toka asajiliwe ndani ya kikosi cha Simba. Waone je, ana utofauti na Fredi Funga Funga Michael ambaye imebidi aondoke ili kumpisha huyu mtaalamu. Ahmed Ally anasema tayari Mwamba amesema kwamba uwanja wa KMC huu ni mdogo, pengine ungeongezwa, lakini wakamwambia tulia, nenda kaoneshe uwezo wako, kaifanye kazi yako. Huyo ndo Leonel Ateba. Nilikuwa nakujuza kwamba kuna wachezaji ambao wameenda kwenye timu za taifa, na utakumbuka Tanzania sisi tuna mechi tarehe 4, lakini baada ya hapo tuna mechi pia tarehe 10. Kapteni Zimbwe ni sehemu ya wachezaji ambao wapo huko kwenye timu za taifa. Ni kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2025 kwa ajili ya kufuzu, lakini pia utakumbuka ni kipindi ambacho cha FIFA break. Kwa hiyo hata isingekuwa mashindano haya, bado ingekuwa kuna mechi za kirafiki pia ili kuhakikisha timu za taifa nazo hupata muda wa kujijenga zaidi. Mzamiru Yassin, kiungo punda, Yusuf Kagoma, Shomari Kapombe, Karabaka, lakini pia huyu ni beki kitasa.